Alikuwa anaambia mke wangu, wale wanaenda waende, sisi tutasimama na mtumishi, hakuna kitu kitaharibu anga hii, tutashikilia anga hiyo, ni mapepo inapita juu na sisi itatuacha chini. Haleluya! Alikuwa ni mama mwenye kuelewa kile anafanya. Hakuna siku hata moja aliwahi saliti ibada, yaani akasaliti madhabahu. Na angealikwa na mtu kanisa, alikuwa anasema lakini pasta wangu hajui. Zaidi ya miaka 10. Na akija nilikuwa hata kununua maiki moja kama hii ilikuwa ni kibarua. Bwana asifiwe. Na ile tulinunua kama maiki moja tulinunua kwa dona nedirikana kama iki kama naende kaigeta kaune kubukubu. Amen. Bwana asifiwe. Na la ajabu na la kusikitisha ama la ajabu ambalo ni la kuiga mfano. Washuka tulikuwa washirika 7 5. Amen. Lakini tungetoa sadaka. Mimi naongea kama pasta wa Washuka kuanzia mwanzo pale nyuma. Amen. Tungetoa sadaka tupatie Washuka, enda utuwekee. Aone ni 150. Si unajua kunatolewa kwa mashiriki wakati mwingine. Na washirika ni wale wale kwanza wakitambua una shida na nikio tulimaga. Mangimenya wega thina riu makinyaga waya. Nigetha mone uria ugwika kana ni ukumainamĩrĩra. Tutiramũinamĩrĩra okorwo mũrĩ a mũhĩrĩga ũcio. Tũrĩmĩte biũ na no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma. Amen. Sasa kuna wakati kanisani unakuta mashilingi, na kama unatoa mashilingi usiendelee hivyo, ombe Mungu akupe upako ya kutoa hata kama ni 50. Washuka angeenda kibarua ya kufua nguo, na wale wanajua hapa, angeenda kibarua kwa sababu ya ibada. Anaongezea 200, anaongezea ifike 500, anapeleka kwa account. Ananiletea risiti, namuuliza na hii ya juu nani aliongeza? Ananiambia niliona ni aibu kupeleka hii, nikaenda nikafanya kazi, Mungu akanionekania, nikaongezea 100 hiyo iko juu, na anaweka kwa account. Sema amen. Na hapo tungepiga makofi maana ni shujaa. Bwana asifiwe. Ile saa tunaona pale kwa kanisa aliilipa 50, 40, 30, igana. Akaniletea risiti akaniambia na hii saa wende uchukue mahali fulani. Nikaenda nikapeleka risiti, nikachukua saa yenye iko kwa kanisa, hata saa hii inaiko kwa kanisa. Bwana asifiwe. Yeye hakuajiriwa, lakini nikiongea hivi hata mume wake anaelewa. Kile alipata Washuka angekuja Disemba, hata Disemba hii nilikuwa nakojea, angekuja ninunulie kitenge, ananiambia ni cha mke wangu na kasichana kangu. In fact kasichana kangu kanaonaga Washuka kuwa mama. Amen. Kale kadogo. Na kalikuwa kanaenda Washuka akija Sunday lazima akuje na scones ama kitu kingine kwa sababu yako kasichana. Aliweza kununulia watoto wangu nguo akiwa hivyo alivyo. Bwana asifiwe. Angekuja Disemba anasema mimi nanunua sikukuu ya kwa mchungaji. In fact anafanya sikukuu nzuri. Na si hilo tu, vile alifanya kwa kanisa. Ni mfano mzuri kwa wewe mshirika hata wa GCC mwenye umebaki. Kazi yako ndio inakutangulia. Kazi yako sio vile watu wanasema hujasoma. Wengine hata niliongea nao wakati mmoja, nilikemea dada moja akiniambia leo na Washuka mshirika wanyu pungua, nikamwambia shindwe na unyamaze, wewe ndio umepungukiwa. Wewe unamuona kupungukiwa sio kupungukiwa, ni kiroho. Manake alikuwa akianza kuomba unaona ni kama amepungukiwa, lakini hakuwa mshirika wetu mwenye aliongea hivyo. Maybe alikuwa amepagawa. Amen. Wale wameshika laini ya Mungu, wakati mwingine mnaonekana kama mko viatu, kama mmepungukiwa. Sio kupungukiwa. Kuna watu wako hapa na wanaonekana kama akili zao ni kama si kamili, kumbe ndio wako kwa laini. Bwana asifiwe. Aliomba, tungeomba tumalize. Wakati nilielewa ni mtu wa aina gani, na nilitamani tuombe sana. Wakati nilielewa yeye ni mtu wa aina gani, ningeona amebaki anaomba, mimi nilinyamaza. Nikaambia kanisa waweke worship kidogo tuendelee. Maana alikuwa anaomba mpaka asikie roho yake imetosheka. Kama tungemkatizaga wakati tunaona anaenda tunasema ni authukie ibada. Na wachungaji wale mko hapa, kama tuko kaututige okone twikaga uguo. Ni authukie ibada. Kumbe hiyo ndio kazi ameitiwa na Mungu, siku zake zimehesabiwa. Amen. Na wewe hata zako zimehesabiwa. Fanya ile kazi umeitiwa, kelele ni nyingi. Haleluya. Hata kama kuna saidi mila za Kuangalia upande, usiangalie saidi mia sana kama kule unaenda, maono yako kile umeitiwa. Tatizo letu wa Kristo tunasikiza ni watu wangapi wanatupiga bila kuangalia tumeitwa wapi, tunaelekea wapi, na Mungu ametuambia tufanye nini. Amen. Na hii kitu inanifurahisha kuelewa kile umeitiwa. Mimi nilielewa maono yangu, and that's why wale wananielewa. Unaweza fanya vitu vingi na bado unaona ni kama sisikii, na niko na malengo yangu bado ninasonga. Maana watu wamewekwa kupambana na hali zao, lakini shetani atawatumia wengine kukuzuilia wewe kuelekea kule unaelekea. Wale mnatoa makanisani, toeni, si lazima hubiri kama mimi. Wale mmepewa vipawa vya kupikia wageni, jitume, si lazima uitwe na pastor ati kuna wageni. We hata ndio wakuuliza aposto wenu, mtumishi wa Mungu, bishop wenu. Amen. Na watu wa Mungu wale tuko hapa ni mfano mzuri, na nimewaambia wa Bishop Kikuvi ni mfano mzuri. Kila wakati pia nikienda pale ninaona mfano mzuri, na mimi natamani niwe mfano mzuri. Washika amekuwa mfano mzuri. Haleluya. Sasa shida, hebu uliza mwenzako hapo, na haro irauma kwanyu kanitha.